Karibu msikilizaji. Uchaguzi wa mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika AUC umepangwa kufanyika kesho Jumamosi, Februari 15 mwaka huu 2025 wakati wa mkutano wa Umoja wa Afrika AU. Kila mgombea kati ya wagombea watatu ni jina tajika katika nchi yake. Wagombea hao ni waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga mwenye umri wa miaka 79, Mahmoud Ali Yusuf kutoka Djibouti mwenye umri wa miaka 58 ambaye amehudumu kama waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo, pamoja naye Richard James Randriamandrato, waziri wa mambo ya nje wa zamani wa nchini Madagascar. Wagombea walioidhinishwa wanatokea mataifa yaliyopewa nafasi ya kutoa mrithi wa mwenyekiti wa sasa Musa Faki ambaye amekuwa akishikilia wadhifa huo tangu mnamo mwaka wa 2017. Sasa katika mjadala wetu hii leo tuna dadisi. Yoyote atakayeshinda kati ya wagombea hao atazikabili vipi changamoto zinazoizonga Afrika na watu wake, zikiwemo vita miongoni mwa baadhi ya nchi tawala za kijeshi, makundi ya ugaidi, miundo mbinu chakavu, licha ya kuwa na utajiri mkubwa wa rasilimali kama vile madini, maji, bahari, maziwa na mito pamoja na vivutio lukuki vya utalii. Kulijadili hilo na mengine mengi, ninaungana na Balozi Mohamed Omar Maundi kutoka Tanzania. Pamoja naye ni Dr. Muluka Barak, mchambuzi wa masuala ya kisiasa aliyeko nchini Kenya. Kwa pamoja na waalika nikisema karibuni sana.
Asante, asante sana.
Naam, kwa kuanza, naam, Balozi Dr.
Asante, asante sana.
Mohamed, nataka nisikie kutoka kwako, yoyote atakayeshinda, unadhani kwamba wanaweza kuzikabili hizi changamoto ambazo zinawakabili wana wa Afrika kwa mtazamo wako?
Niseme tu hayo ndiyo matarajio ya Waafrika kwamba yeyote atakayeshinda aweze kuyakabili matatizo na changamoto ambalo bara la Afrika saa hizi inayofesi. Sasa anawezaje kutatua matatizo haya peke yake? Hawezi. Tukumbuke kwamba Umoja wa Afrika sio mwenyekiti wa commission, sio commission yenyewe iliyoko pale Addis Ababa. Umoja wa Afrika ni wa wanachama, kwa maana ya nchi zenyewe za Kiafrika ambazo zenye umoja huo. Tunazungumzia jumla ya nchi 55 ambazo zinafanya Umoja wa Afrika. Mwenyekiti wa commission anawezaje sasa kutatua matatizo ya bara la Afrika? Yeye ni mtu wa kuunganisha juhudi, mwelekeo, maagizo za wanachama wenye Umoja wa Afrika ili kuhakikisha kwamba yale wanayotaka kuyatatua yanatatulika.
Naam, Dr. Muluka, kwa upande wako?
Nakubaliana kabisa na balozi, na tukumbushane kwamba kabla ya Umoja wa Afrika kulikuweko Umoja wa Nchi Huru za Afrika, na kwamba mbali na kule kuweza kuchangia kuzikomboa nchi ambazo zilikuwa bado ni koloni za wageni, na pia kuweza kupigana vita dhidi ya ubaguzi wa rangi kule Afrika ya Kusini, hakuna kitu chochote ambacho twaweza kukumbuka kwamba waliweza kutekeleza wakati huo wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika. Kisha tunajua kwamba mnamo mwaka wa 2013 wakaja wakasema wakiwa chini ya Umoja wa Afrika kwamba sasa waja na ile ajenda ya Afrika 2063, na ambayo kwa pakubwa imesahaulika. Ni kwamba huu umoja ni chombo ambacho cha lete pamoja sio tu mataifa ya Kiafrika, lakini viongozi wa kitaifa wa Afrika, na wao ndio wanaoamua kwamba tushughulikie hili, tushughulikie lile, huwapangia tu ratiba ya mambo ya kuzingatia na kujaribu kushughulikia. Lakini mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika siye atakayetatua jambo lolote lile.
Naam, Balozi Dr. Mohamed, tuanzie katika AU yenyewe. Uwepo wake bado una maana ama mantiki kwa kuzingatia malengo ya mwanzo wakati wa kuanzishwa OAU Mei mnamo mwaka 1963?
Umuhimu upo. Ni vizuri kutafakari kwamba kwa nini umoja huu uliundwa. Chimbuchimbu la Umoja wa Afrika inatokana na mazingira ya Afrika kukandamizwa kiukoloni. Tunazungumzia mazingira ya nchi zote hizi ambazo tunazijua leo zilikuwa ni makoloni ya wazungu. Kwa hiyo vita kubwa kabisa ya Kiafrika ya kwanza ilikuwa ni ya ukombozi wa kupata uhuru, kupambana na ukoloni. Sasa vita hii ilipiganwa, naweza nikasema makundi mawili makubwa. Moja ni katika kundi lile la viongozi wa kisiasa ndani ya bara la Afrika ambalo lilikuwa linadai uhuru wa nchi moja moja ya Kiafrika, lakini pili kulikuwa na ile kundi la diaspora ambayo ni watu ambao walikuwa nje ya Afrika lakini wana asili ya Kiafrika. Wao walikuwa wanapigana katika movement ile ambayo iliitwa Pan African.
Movement. Mjadala mkubwa ulikuwa Afrika inataka iunganishwe. Kwa hiyo tunazungumzia umoja wa Afrika, tunazungumzia Africa Unity. Kwa ujumla, makundi yote mawili haya yalikuwa yanakubaliana umuhimu wa Afrika kuungana, lakini hii yote ilitokana kwa sababu ya unyonge wao, kutokuwa na nguvu, kutokuwa na rasilimali za kutosha wakati huo. Tofauti ilikuwa ni kwamba tunaunganishaje bara la Afrika.
Dr. Barak, AU yenyewe inao mfumo wa kufanya kazi na kutekeleza malengo yake binafsi au inategemea uwezo wa mwenyekiti mwenye ushawishi, tukiwadurusu wenye viti waliopita na tija ya nafasi yenyewe?
Kabla sijazungumzia hayo kwa undani, niweze tu kuchangia kwa ufupi tu swala ambalo balozi amelizungumzia.
Naam.
Itakumbukwa kwamba baadhi ya wale walioweza kutoa msukumo zaidi alikuwa Rais Dr. Kwame Nkrumah wa Ghana, ambaye alikuwa ahimiza kwamba Afrika iungane kisiasa, kiuchumi na kijamii. Lakini kutokana na yale makundi mawili, kulikuwa kundi lililoitwa kundi la Casablanca na kundi lililoitwa kundi la Monrovia. Na kundi la Casablanca ambalo kwa kweli alikuwa mbele zaidi alikuwa ni Mwalimu Julius Nyerere. Wakasema kwamba yale aliokuwa akiyazungumzia Dr. Nkrumah zilikuwa ni ndoto za mchana. Akamsuta sana Dr. Nkrumah, akasema iwapo mtu mmoja huenda akafikiri kwamba yeye ataka ajiweke juu ya bara ili yeye awe ni kama dikteta wa aina fulani, hizo ndoto hazitatimika. Basi Umoja wa Nchi Huru za Afrika ikawa ni kama kundi la viongozi wa Afrika, lengo lao kuu likiwa ni kuweza kusaidiana, kuteteana na sio kuweza kuhudumia wananchi wa Afrika. Sasa tuje mbele, tutaona kwamba Umoja wa Afrika una ajenda inayosema kwamba bara la Afrika liwe ni jumuiya iliyo na ushawishi ulimwenguni, ushawishi wa kisiasa, wa kijamii, ushawishi wa kiuchumi, liwe ni bara ambalo sasa linaendelea kiuchumi bila kumwacha mtu yeyote nyuma, kuwe na amani. Lakini changamoto kubwa sana katika Afrika umekuwa ni ule ubinafsi wa viongozi wa kisiasa, wakiwemo marais wenyewe na mawaziri wakuu. Kila mara anapochaguliwa au anapojitwika uongozi kupitia mbinu hizi au zile, huwa mara nyingi wachukua majukumu yao makubwa kwa kujilimbikizia mali wao wenyewe, kujitajirisha, na mara nyingi wanashirikiana na wageni kutoka nje, na vitu vya aina hiyo huwa haviwezi kuzingatia na kushughulikia maslahi ya raia wa Afrika.
Naam, Balozi Dr. Mohamed Maundi, sasa tutazame kwamba mwenyekiti wa AUC anayeondoka alikuwa mwanasiasa nchini Chad. Wagombea wa sasa pia ni wanasiasa, japo kuna mwanadiplomasia mmoja. Je, unadhani uongozi wa bara letu la Afrika unafaa kuwa mikononi mwa mwanasiasa ama mwanadiplomasia?
Si swala la ama mtu ni mwanadiplomasia ama mwanasiasa. Kikubwa ni ile kuelewa majukumu yake peke yake na nyenzo za kufanya kazi. Manake nini? Lazima Umoja wa Afrika uimarishe taasisi zake. Hii ni pamoja na rasilimali, sio tu rasilimali fedha, lakini pia rasilimali watu. Uwe na Waafrika wenye uwezo, wenye vipaji vya kuweza kutekeleza majukumu ya Umoja wa Afrika. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kuratibu, na uratibu wake unakuwa ni kati ya commission yenyewe pamoja na wanachama kwa maana ya member state, lakini pia ni kuratibu wale viongozi wa ngazi tofauti tofauti. Kumbuka commission yenyewe itaundwa na makamishna zaidi ya watano ambao hawa watachaguliwa na baraza la mawaziri. Kila mmoja anaongoza sekta moja, iwe sekta ya siasa, sekta nyingine ya uchumi, sekta ya afya na sekta zingine. Sasa jinsi gani atawaunganisha hawa na aweze kuwaweka katika mazingira ambayo watatekeleza yale yanayotakiwa yatekelezwe. Uwepo wao wataalamu peke yake hautoshi bila kuwa na rasilimali fedha.
Balozi Maundi, umoja huu utauzungumziaje kwa masuala yanayokumba bara la Afrika, hasa siku za hivi karibuni tunaona kwamba migogoro inazidi kuongezeka. Sasa kamisheni hii imekosolewa mara kwa mara kuwa ni nafasi tu ya kifahari, lakini haina sauti nzito Ya kutatua hoja muhimu, mfano mgogoro wa sasa unaokumba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Mimi nadhani kuna mtazamo hasi inapokuja katika Umoja wa Afrika. Wengi wetu pamoja na Waafrika wenyewe tumekuwa sijui niseme kujitukana au kujidhalilisha kwamba chombo hiki si lolote si chochote. Hiyo ndio dhana kubwa, na viongozi ni kama ni klabu tu ya viongozi, wanakutana kila mwaka wanasherehekea, alafu wanasambaa. Mimi kwa maoni yangu mtazamo huu ni mtazamo hasi. Lazima tukumbuke kwamba huu ni umoja wa unaoleta nchi 55 ambazo ni huru, ambayo kila nchi moja ina mtazamo wake wa maslahi yake ya ndani. Sasa unataka kuleta maslahi ya nchi 55 katika chungu kimoja, halafu unataka kuona kwamba kinapikika nini ndani ya chungu hicho. Sasa mimi nataka niseme kuna matokeo chanya tangu umeanzishwa ule Umoja wa Nchi Huru. Ukiniuliza kitu gani kimepatikana, nitakwambia kwamba ile kuwepo kwa miaka 60 kwa umoja huu peke yake, mimi kwangu hiyo ni mafanikio. Umoja huu umekuwepo kwa miaka 60 na kitu, kwa kipimo changu mimi, kwa dira yangu mimi, nadhani moja ya mafanikio makubwa kabisa ya Umoja wa Afrika ni hilo. Lakini haishii hapo, naweza nikasema mafanikio mengine ni kufanikisha ukombozi wa kisiasa kwa bara zote za Afrika. Tunavyozungumza sasa, karibuni uhuru huu wa bendera, karibuni nchi zote za Afrika sasa ziko huru. Kumbuka kulikuwa na ile kamati ya ukombozi ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika ambao makao makuu yake yalikuwa Tanzania. Kamati hii imefanya kazi nzuri sana kwa nchi za kusini mwa Afrika pia, lakini
Hivyo vyote tumevitambua,
Naam.
imefanikisha masuala ya kuondoa
hivyo
Ngoja
ubaguzi wa rangi.
tumevitambua.
Muluka, Balozi Muluka achangie hapo.
Hivyo tumevitambua.
Haya,
Kulikuwa kule kuweza kukomboa nchi za Afrika ambazo zilikuwa chini ya minyororo ya wageni, nchi kama vile Guinea Bissau, nchi kama vile Msumbiji, Angola, hata Afrika Kusini na Namibia, kutoka kwa ubaguzi wa rangi. Lakini twauliza ni nini hasa wameweza kufanya ambacho twaweza kujivunia? Na ukweli wa mambo ni kwamba kuna kule kuweza kujisuluhishia mambo katika muktadha ya kitaifa, na kwa kiasi kidogo tu tuweza kusema kwamba kuna kamisheni za kikanda kama vile Umoja wa Nchi za Afrika ya Mashariki, kama vile ECOWAS, huenda wakawa wanajaribu kupata vitu tofauti tofauti ambavyo vina matokeo ambayo tuweza kuyazungumzia. Lakini ukija katika bara la Afrika, hata kitu tu chepesi kama vile raia waweze kusafiri kutoka kwa nchi moja kuingia kwa nyingine bila vikwazo visivyo na maana. Ukija kuangalia kule kuondolewa wa vizingiti vya biashara, utapata kwamba ni vingi tu wanapofika pamoja na kuzungumzia non-tariff barriers.
Hapo hapo Muluka, twende kwa Balozi Maundi. Umemsikiliza vizuri mwenzako Dr. Muluka hapa. Wewe unaona fahari kuwepo kwa huu Umoja wa Afrika, lakini yeye anaona bado kuna changamoto zilizopo. Je, kuna yepi ambayo yamefanywa? Na anauliza Muluka kwamba tunajivunia nini ambayo wameyafanya.
niseme tu kwamba Dr. Muluka ametaja hili swala la uanzishwaji wa utangamano wa kikanda. Sasa kwangu mimi hii ni moja katika mafanikio ya Umoja wa Afrika. Kumbuka kule tulikuanzia tulisema kwamba kulikuwa na mivutano ya namna mbili. Kuna wale ambao walitaka baada ya uhuru Afrika uungane mara moja kwa kitu taifa moja, jeshi moja, lakini kulikuwa na kundi lingine linasema hapana, kutokana na uhalisia wa mazingira ya Kiafrika ambayo nchi moja moja inagombea uhuru wake na kupata uhuru, kuziunganisha nchi hizi mara moja inakuwa si kitu rahisi. Kwa hiyo wakashauri kwamba utaratibu utakaotufaa ni kuanzisha jumuiya za kikanda. Sasa hili limefanyika hivi tunavyozungumza, tuna jumuiya ya Afrika Mashariki, tuna jumuiya ya uchumi kusini mwa Afrika, tuna jumuiya ya uchumi ya Afrika Magharibi. Sasa kwangu mimi hii ni mafanikio ya mtazamo wa Umoja wa Afrika. Sasa haya masuala anayotaja haya, mambo ya passport, pengine mambo ya kusafiri, mambo ya muunganisho wa barabara, kujenga reli, hili linatekelezwa katika hizi jumuiya za kikanda. Sasa ni jinsi gani jumuiya hizi za kikanda moja baada ya nyingine itatekeleza masuala haya sasa ambayo tunayaona kuna kanda zingine zimeshafika mbali kabisa katika masuala ya biashara, katika masuala ya ushirikiano wa usafiri. Yote haya ni safari ambayo huwezi ukaipima kwa kipindi kifupi cha miaka 3, miaka 5, miaka 10. Ni safari ambayo tatizo linaloendelea.
Kastini,
Dr. Muluka, tuangazie kwanza hawa wagombea sasa. Raila Odinga ni miongoni mwa wagombea ambao wanapigiwa upatu kukishinda kiti hiki. Ikiwa hatofanikiwa, hili litaathiri vipi siasa za Kenya hasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027? Moja. Lakini jambo la pili, je, ndio sasa atastaafu rasmi katika masuala ya kisiasa, kikanda na hata kimataifa?
kwanza asistaafu, kwa sababu hakuna haja ya kustaafu iwapo amezingatiwa kuwa mtu anayeweza kuwa mwenyekiti wa Baraza hili la Umoja wa Afrika, basi hakuna vile tuweza kugeuka tukasema kwamba iwapo atashindwa na atakaporudi hapa Kenya eti aendelee na siasa, kwani ni mtu anayejaribu kuvishwa taji la bara zima la Afrika. Kwa hivyo taji la kushughulikia nchi yake ni kitu ambacho anaweza kuendelea kutafuta, na nafikiri
Lakini Dr. Muluka, kumbuka matumaini ya kiongozi wa upinzani wa Kenya Raila Odinga ya kupata hicho kiti yameingia mashakani baada ya SADC kuziandikia nchi 16 za muungano huo ikiziomba kumuunga mkono mgombea wa Madagascar. Utazungumziaje swala haya?
na ndicho kinaya kikuu wakati ambapo Dr. Maundi amekuwa akizungumzia ufanisi ambao umetokana na jumuiya hizi za kikanda. Iwapo jumuiya ya kikanda inakuja na kusema kwamba tuwashauri kwamba tumpigie mtu fulani kura, tumchague huyu, sisi tukiwa kama jumuiya ya SADC au tukiwa kama ECOWAS, kwamba ule umoja ambao unastahili uwe ukitiliwa mkazo wa kibara haupo tena. Hata kuna wengine watakuja waseme kwamba sisi tukiwa mataifa ambayo hutumia lugha ya Kifaransa tumpigie mtu fulani kura, au wengine wakisema kuwa sisi tukiwa ni watu wa dhehebu hili au dhehebu lile, basi vyaleta kugawanyika na ule umoja ambao unatafutwa naona unatatizika.
Dr. Maundi, mtazamo wako juu ya hili?
Sasa unajua tunakwenda kwenye kinyang'anyiro cha kumchagua mwenyekiti wa kamisheni, na kwa bahati nzuri hii imekuwa ni zamu ya kanda ya Afrika Mashariki.
Naam.
Hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri. Sasa swala la msingi ni kwamba nchi za Afrika Mashariki zimejipangaje kuweza kushindania nafasi hii. Mtu angependa pengine tuwe na wagombea wawili tu ili waweze kushindana, lakini kwa bahati sasa sijui ni mbaya au nzuri zaidi, tuna wagombea watatu. Hawa wote ni wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ninachotaka kusema, sitaki kuwa pessimist kwamba niangalie swala hili katika mtazamo hasi. Nataka niitazame katika mtazamo chanya kwamba yeyote atakayetokea kuwa mshindi atakuwa ni mshindi kutoka katika kanda ya Afrika Mashariki. Sasa hilo ndio mtazamo wangu mimi.
Nisalie nawe Balozi Maundi, mgombea anayeondoka Musa Faki amekuwa uongozini kwa miaka takriban 8. Unaweza ukasema je, anaacha sifa ipi anayoiacha anapoondoka?
Kumekuwa na mambo mengi ambayo Umoja wa Afrika umeshughulikia katika kipindi hicho cha miaka 8 ya uongozi wa Musa Faki. Moja katika muhimu kabisa ni kushughulikia migogoro ya Afrika. Unaweza kusema kwamba yote haikwisha, lakini kulikuwa na jitihada za Umoja wa Afrika kushughulikia migogoro hii, na moja ni ile kusema kwamba Afrika sasa haitokubali uongozi, na hapa nadhani namchokoza dokta hapo kwamba Afrika sasa haitokubali utawala wa kijeshi, kwamba hatutobadilisha uongozi kwa njia ya kijeshi.
Muluka.
Ataniambia daktari hapa kwamba sasa unasema nini? Mbona inatokea Mali huko, imetokea Burkina Faso na sehemu zingine.
Natokea tu
Lakini kwa ujumla Afrika imeweka msimamo kwamba haitokubali utaratibu wa ubadilishaji uongozi kwa njia hiyo. Sasa swala linakuja kwamba kilifanyika nini katika kipindi cha miaka 8? Naweza nikasema walijitahidi kukaa katika mtazamo huu mpaka kwa bahati mbaya hivi karibuni kumetokea haya mataifa matatu katika Saheli ambayo yameweka.
Kwa bahati nzuri.
Muluka, unacheka na kusema bahati nzuri. Hebu tupe hiyo bahati nzuri tafadhali.
Ni bahati nzuri kwa sababu wakati mwingine wale ambao tumewachagua hufika huko na wakawa madikteta wa ajabu ajabu, wengine wakawa ni wahujumu wa uchumi wa ajabu ajabu, wengine wakawa ni kama majambazi tu wanajilimbikizia vitu, na wengine pia wakawa wanazivunja haki za binadamu. Na huo msimamo ambao hata nyakati za Umoja wa Nchi Huru za Afrika ulikuwepo, ulitokana na kuweza kuiga ile chata ya Umoja wa Mataifa ambayo wasema kwamba masuala ya ndani yasiingiliwe. Angalia umoja huu wa Afrika ulikuja na kitu ambacho walikiita NEPAD, na NEPAD ilikuwa ni uhusiano mpya baina ya viongozi wa Afrika, New Partnership for African Development. Viongozi walikuwa wanafanyiana tathmini na kuweza kusaishana, kukosoana na kuambiana kwamba hapa urekebishe, hapa umefanya vizuri. Ni kitu ambacho kusema ukweli sasa hakipo tena, kimekufa. Na wakati kimekufa, wakawa wasema kwamba eti kusiwe na mapinduzi. Mapinduzi wakati mwingine husaidia. Ukiangalia Burkina Faso, na ninajua kwamba wamefungiwa nje Kesho wakati watu watakuwa wakifanya uchaguzi, wao hawatashiriki eti kwa sababu wamefanya kupindua serikali iliyokuwepo iliyochaguliwa. Ukimwona huyu Ibrahim Traore, ingawa ni kiongozi wa kijeshi, sasa ameleta mabadiliko. Ukiangalia nchi ya Rwanda kabla ya Paul Kagame kuweza kuchaguliwa, waliingia huko na kuinusuru hiyo nchi. Yoweri Museveni alifika huko Uganda mwaka wa 1986 akawa yuaikomboa.
Sasa
Na hata kabla ya hapo Mwalimu Julius Nyerere aliweza kuwasaidia wale waliokuwa wakitafuta kukomboa nchi ya Uganda. Wakati mwingine jeshi hukomboa taifa.
Dr. Muluka, nisalie nawe, unafikiri bado Afrika iendelee katika mkondo huo? Lakini vile vile mwanzoni na kati umetaja baadhi ya changamoto ambazo bara la Afrika na wanamajumuiya wanakabiliwa nazo, masuala mengi kwa sasa, lakini yapi yale ambayo unaona ni mwiba unaodunga hasa yatahitaji kupewa kipaumbele na tume watakapoingia ofisini?
Warudi kwa ile ajenda ya 2063. Vitu vimeweza kuorodheshwa hapo vizuri sana, hasa kuwashirikisha akina dada na akina mama katika mambo ya maendeleo, katika mambo ya kusoma, mafunzo, elimu, waweze kushiriki bila kukandamizwa, vile ambavyo tunajua kuna nchi fulani fulani ambazo zina huo ukandamizaji. Waweze kuzingatia demokrasia. Kuna wizi wa uongozi, kitu kikubwa sana ambacho kiko katika bara la Afrika kinachotakikana kushughulikiwa sana ni ule uongozi mbaya ambao ni uongozi unaoendeleza upunjaji wa mali ya umma, wizi. Viongozi wanapofika kwenye ikulu wanafika hapo wakijua kwamba wamepata sasa nafasi ya kuwa wahujumu wa uchumi. Ni vitu ambavyo vizingatiwe na vizingatiwe kurudisha ule msingi wa NEPAD ambao viongozi ambao hata kama wamechaguliwa na wamekuwa ni viongozi waharibifu waweze kukemewa na kusutwa na hata wakati mwingine kuweza kutengwa ili uongozi uweze kuboreka. Huo umoja usiwe ni ukumbi wa marais na mawaziri wakuu kuweza kuteteana na kuweza kuwa ni kama kinga kwa kila mwingine yule, na raia wa nchi yake hawawezi kuuliza na hakuna yeyote anayeweza kuwatetea.
Balozi Dr. Maundi, umesikiliza changamoto hizo, lakini kuna changamoto nyingine kubwa tu ambayo Afrika inakabiliwa nayo kwa sasa ni Marekani kupunguza ama kusimamisha ufadhili wa misaada. Hili litaathiri vipi jinsi uongozi wa AUC utakavyofanya mipango ya miradi mbalimbali barani Afrika ili Afrika yenyewe na wanamajumuiya wapate kufaidika?
Nadhani dira ya Afrika saa hizi iwe ni hii ajenda ya 2063. Ukiniuliza mimi ajenda hii ni nini, nitakwambia hii sasa ndio mwanga, ni ajenda ambayo inaielekeza Afrika ielekee wapi, na hii ni kwa ajili ya masuala yake ya amani na usalama, masuala yake ya maendeleo ya kiuchumi kwa ujumla. Hii ni safari ambayo ina changamoto nyingi tu. Changamoto kubwa kabisa ya kwanza ni hii migogoro ambayo iko ndani ya nchi zenyewe za Kiafrika, migogoro ya kisiasa, kwa sababu bila kutatua migogoro ya kisiasa huwezi kuwa na amani na usalama katika nchi za Kiafrika ambazo zitapata utulivu sasa wa kutekeleza yale yaliyo katika ajenda 2063. Kwa hiyo changamoto kubwa kwangu ukiniuliza, nitasema utatuzi wa migogoro ya kisiasa, lakini haishii hapo. Kuna tatizo la rasilimali, na hili ni rasilimali fedha kulinganisha na mazingira haya ya utawala wa Marekani saizi wa Donald Trump. Kwangu mimi, kwa mtazamo wa Donald Trump, naweza nikausema ni mtazamo chanya, kwa sababu unatuweka sasa nchi za Kiafrika katika mazingira yale ya kumtegemea mjomba mahali ambapo ndio atatusaidia kuondoa matatizo yetu. Kwa hiyo akitufungia mlango kutakuwa na mtikisiko, lakini mtikisiko huu mimi nitautizama katika muda mfupi ambao utatoa nafasi sasa kwa nchi za Kiafrika kujizatiti zenyewe kama Afrika ilivyojiapiza kwamba itatatua matatizo yake ndani kwa uwezo wake yenyewe. Sasa uwezo huu usiwe wa maneno, uwe uwezo wa kinia na uwezo wa kifedha. Changamoto kubwa ni hiyo kwamba Afrika itatafsiri vipi huu mtazamo wa Donald Trump katika utekelezaji wa safari yake ya kujitetea maendeleo.
Naam, Dr. Muluka, Rwanda ilikosa nafasi ya kujiunga na Baraza la Usalama la Jumuiya ya Afrika AUC. Unadhani kushindwa kwao kumechangiwa na tuhuma zinazoikabili taifa hilo kuhusu ushiriki wake kwenye mzozo wa mashariki mwa DRC?
Nafikiri huo Unaweza kuwa ndio ukweli wa mambo ulivyo, kwa sababu Baraza la Usalama ni chombo ambacho kinashughulikia mambo ya amani, kwa sababu usalama hutokana na kuwepo kwa amani na amani pia hulete usalama. Hivyo vitu viwili vinawiana moja kwa moja, na baadhi ya mambo yanayotakikana kutatuliwa ni mzozo wa DRC, na sio mzozo ambao umeanza wakati huu, ni mzozo wa kihistoria umekuwepo kwa miaka 65 sasa, na huenda Rwanda isiwe mshiriki mzuri katika hilo baraza.
Naam, Balozi Dr. Maundi, Angola inatarajiwa kuchukua uongozi wa AU kwa mwaka mmoja ujao. Je, atakapopokezwa uwenyekiti Rais Lourenço atakuwa na ushawishi wa aina gani kwa mtazamo wako?
Wakati wowote ule kiongozi ambaye anaongoza umoja huu anapatikana katika mtazamo wa kijiografia wa kikanda, kwamba sasa kiongozi atatoka huku na kiongozi atatoka kule. Inapofika nafasi ya kanda moja, ni mtazamo katika kanda ile ambayo wenyewe watafikiri kwamba nani ambaye anafaa sasa kuchukua nafasi hii, anatakiwa kuungwa mkono si tu na zile nchi zingine katika kanda anayotoka, lakini katika jumuiya sasa ya umoja wenyewe kwa ujumla. Yeye ndo atakuwa ameshika tochi akituongoza wengine ili kuweza kutimiza yale ambayo yanatakiwa katika Umoja wa Afrika.
Dr. Muluka, mtazamo wako, nini sasa kifanyike kubadili hali ya sasa hadi wananchi wa Afrika waweze kutambua hii kamisheni ambayo tunayo ina umuhimu wake, tunatambua na tunafurahia uwepo wake?
Kile kinachotakikana kufanyika kiliweza kutambulika wakati ambapo tulikuwa tuingia karne mpya. Tutamkumbuka Rais Abdoulaye Wade, tutamkumbuka Rais Thabo Mbeki, tutamkumbuka Rais Olusegun Obasanjo ambao walihimiza kuwe na kuwajibika katika uongozi barani Afrika, na ndipo walipoanzisha ule ukumbi wa NEPAD na kwamba viongozi waweze kuwajibika. Tazama, tunapozungumzia rasilimali, utumizi mbaya wa rasilimali, upunjaji wa rasilimali mali asili za Afrika, tunapozungumzia kuingiliwa na wageni, tunapozungumzia vita vya ndani kwa ndani, wenyewe kwa wenyewe, hivi vyote ni vitu ambavyo vinatokana na kule kutokuwepo kwa kuwajibika katika uongozi wa kisiasa, na hilo ndilo jambo nyeti zaidi linalotakikana kupewa kipaumbele.
Shukran sana Balozi Dr. Mohamed Omar Maundi kutoka Tanzania, pamoja nawe Dr. Muluka Barak kwa kuwa nami katika mjadala wetu hivi leo. Ni washukuru sana wasikilizaji wetu kwa kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC, na ndio tamati ya